Simama. Unaitwa nani? Lameki. Unafanya kazi wapi?
Dampo.
Dampo.
Yeah.
Dampo ya wapi?
Mulieti pale chini.
Ya Murieti ndio huku.
Ndio.
Haya, Mungu ameondoa vita kwenye kazi yako, sawa eh?
Ndio.
Wanaopigana na wewe hawatakupinga tena.
Amen.
Kuanzia bosi wako mpaka watu wa chini kabisa, na utaaminiwa kuliko kawaida.
Amen.
Nakupa nafasi ya kuwa maarufu.
Amen.
Umeelewa ninachokiongea?
Ndio.
Kazini kwako kuna hali gani?
Sasa hivi hapa eleweki.
Hapaeleweki.
Ndio.
Namna gani?
Yaani ile mauzo yamepungua sasa hivi.
Lakini wewe mwenyewe na mahusiano na bosi wako yakoje?
Mimi nataka niache pale.
Mbona unaona mivutano na kutokuaminika? Kwa sababu masikio yangu yanasikia mambo ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaulizwa ulizwa kwamba viko wapi, mbona havionekani? Aina ya mauzo, mahesabu kutokukamilika.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Kwa lugha nyingine ni kwamba uaminiki kwa asilimia uliotegemea.
Ndio.
Kinachokufanya uache ni nini?
Yaani ile kulipa mshahara inakuwa ngumu.
Kwa sababu gani?
Sijajua, kwa sababu anaweza hata akanilazia miezi miwili.
Anaweza akakulazia hata miezi miwili.
Ndio.
Haja kulipa.
Ndio.
Haya. Lakini kuna tuhuma za kutuhumiwa kwamba mahesabu hayaeleweki.
Ndio.
Hilo ni jema.
Hapana.
Sasa hupaswi kuacha sasa hivi. Sasa hivi unamdai, si ndio?
Ndio.
Miezi mingapi?
Amebakiza mwezi mmoja sasa hivi.
Amebakiza mwezi mmoja.
Ndio.
Usiondoke. Mwezi huu Januari, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita ni miezi ambayo unatakiwa uwepo pale. Kuna jambo Mungu anataka alifanye kabla hujatoka.
Amen.
La kukuondoa kwa heshima, kwa maana ya kukubadilishia kazi.
Ndio.
Sasa hivi ukiondoka utachelewa, itakulazimu usubiri muda. Maana mwezi wa sita, wa saba na kuendelea ndo wakati wa wewe kupata kazi nyingine. Kwa hiyo ukiondoka sasa hivi maana yake utalazimika kukaa ukihangaika.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anataka ukae pale usubiri, atatengeneza amani pale na mapato yataanza kuonekana, maelewano yako na bosi wako yatakaa vizuri, sababu hapakuwa na maelewano kabisa. Mimi sioni maelewano. Unanielewa ninachongea?
Ndio.
Maelewano yakae vizuri, haki zako uzipate vizuri, ili ukiondoka unaondoka ukiwa na kila kitu chako. Si tumeelewana vizuri?